Uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again leo wakisikika na kusema kwamba wapo njiani kuweza kufanya usajili, kuweza kuwasajili wachezaji ambao watakaoweza kupambana vizuri katika ligi ya Tanzania Bara. Na ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na situation kubwa sana kuelekea katika michuano mbalimbali ya hapa Tanzania, na hususan kupitia ratiba ambayo ya makundi ambayo iliyoweza kutoka siku za hivi karibuni. Na ufahamu ya kwamba Simba wamepangiwa na klabu ya Vipers kutoka pale nchini Uganda, lakini vile vile Simba wameweza kupangiwa na klabu kutoka pale Horoya nchini Guinea, bila kusahau Kasa la Raja Casablanca. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again amesikika na kusema kwamba wapo njiani kuweza kufanya usajili uliokuwa wa muhimu zaidi. Na kuna tetesi ambazo zipo chini ya kapeti zinadai kwamba Simba wanaelekea kukamilisha sajili ya mshambuliaji wa zamani kutoka Vipers nchini Uganda, Cesar Manzoki. Hizi taarifa zilikuwa tangu msimu uliopita, tangu Simba wanaingia kwenye mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kulikuwa na maswala ya kusema kwamba Cesar Manzoki anaweza kajiunga na Wekundu wa Msimbazi, lakini imekuwa kama tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakisema, au watu imekuwa tofauti na vile ambavyo watu wakiwa wanatarajia kwamba Cesar Manzoki anarejea katika ardhi ya Tanzania. Na ilisemekana kwamba Cesar Manzoki baada ya kutoka Vipers ameenda kule nchini China kusajiliwa kwa baada ya miezi mitatu, na mpaka hivi sasa usajili wake unaelekea mwishoni, na taarifa zinadai kwamba Cesar Manzoki huenda ikawa amesajiliwa kwa miezi mitatu, lengo na maana ya kuweza kurudi hapa katika ardhi ya Tanzania na mwisho wa siku aweze kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again leo ameweza kuyaweka wazi hayo baada ya kuulizwa swali na afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali kusema kwamba vipi hizi tetesi zinazosemekana kwamba Cesar Manzoki anaweza kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, lakini Cesar Manzoki Try Again amesema kwamba hizo taarifa ni za kweli, lakini mpaka hivi sasa bado uongozi wa kamati ya usajili ikiwa inaendelea kufanya utaratibu wa mwisho wa siku uweze kukamilika kwa usajili wa Cesar Manzoki. Kwa hiyo wadau na wapenzi wa soka la Tanzania wakae tayari ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Na wanaposema watu kwamba Cesar Manzoki anaweza akasajiliwa na Wekundu wa Msimbazi, sio ni jambo la kushangaa, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Simba ina mafanikio makubwa sana kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Simba ina historia kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Robo fainali mara tatu mfululizo, michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni pia ni moja ya historia ambayo Simba wenye binafsi wameweza kujiwekea. Kwa hiyo Cesar Manzoki yeye mwenyewe binafsi anaipenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na kama ikitokea kwamba Cesar Manzoki anasajiliwa na Wekundu wa Msimbazi, basi ninaweza nikasema kwamba ni usajili uliokuwa umetukuka. Lakini baada ya kuulizwa swali hilo na baadaye akasema kwamba kuhusiana na usajili wa Saido Ntibazonkiza ambaye yeye anakipiga kwenye klabu ya Geita Gold, lakini mpaka hivi sasa taarifa zinasema kwamba Saido Ntibazonkiza bado ameachwa kwenye klabu hiyo ya Geita Gold. Lakini swali linakuja kwamba kwa nini Geita Gold wameweza kumwacha Saido Ntibazonkiza na ikiwa wamemsajili siku za hivi karibuni? Kwa hiyo unaona kabisa hapa dhahiri wa shahiri kwamba Saido Ntibazonkiza anaenda kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Miezi kadhaa iliyopita katika klabu ya Geita Gold waliweza kumsajili Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kama Geita Gold wameweza kumsajili Saido Ntibazonkiza, huenda ikawa ni sajili nzuri kweli kweli. Lakini wadau wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Wamemsajili Saido Ntibazonkiza, hapa pembeni George Mpole, lakini mpaka hivi sasa kuna tetesi ambazo zimeweza kusemekana kwamba George Mpole ameshaachana na klabu hiyo ya Geita Gold. Lakini mpaka hivi sasa nao pia Saido Ntibazonkiza naye pia anachana na klabu hiyo. Kwa hiyo swali linakuja kwamba Saido Ntibazonkiza huenda akaenda kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Taarifa zingine zinazodai kusemekana kwamba ambazo mpaka hivi sasa zinavyosemekana kwamba Luis Miquissone ambaye huyu ni Msumbiji, taarifa zinadai kwamba huenda akarejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Luis Miquissone, kumbuke kwamba alishawahi kucheza UDC Songo kutoka pale Msumbiji na bado kutoka pale Msumbiji kuelekea katika viunga vya Dar es Salaam katika ardhi ya Tanzania na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Miezi kadhaa baada ya Luis Miquissone kuweza kukipiga kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Afrika ya Al Ahly kutoka pale nchi.